Wapeleke huko.
Na mataifa ya bara la Afrika yametakiwa kujikakamua ili kujiimarisha kimaendeleo na kiuchumi. Haya yamesemwa na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli kwenye mkutano na wanachama wa muungano huo kutoka Afrika Mashariki. Akizungumza kwenye boma lake kaunti ya Kajiado, Atwoli amedokeza kwamba mataifa ya Afrika yanafaa kujikuza ili kujistawisha namna mataifa yanayoendelea yanavyoimarika. Ni katika kujiendeleza huko ambapo mataifa ya Afrika yataweza kubuni viwanda ambavyo vitawezesha vijana kupata ajira. Aidha, Atwoli amesema licha masharti ya korona kulegezwa, yanafaa ama kunafaa mikakati zaidi ya kufufua uchumi wa taifa iwekwe.
Even the developed world by establishing contempt. We are proud when we have amongst us somebody who can speak for us in that august house without fear or favor as a workers' representative and give a reflection of where we came from and where we are. Here we have now, if you remember very well, we have moved from where we were so many, many miles to where we are today.
The government and employers into negotiations to try and secure workers' rights. As for some points, the labor laws in the country cannot give us provision to rely to and intervene for a situation like this one we are facing with the COVID pandemic.
Kwa vyama vya wafanyakazi vimepata kazi kubwa kuhakikisha kwamba zimeforce government kuhakikisha kwamba ina change ile sheria ya Zanzibar Social Security Fund kutokana na nini pandemic corona, tatizo la corona imepelekea sisi vyama vya wafanyakazi tunakaa pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunabadilisha sheria ya Zanzibar Social Security Fund.
Na kwenye masuala ya afya.